Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua za kutanguliza kabla ya dua zetu zozote ambazo tunazopaswa kuzifanya. Iwapo nataka kufanya dua ya tiba, dua ya kinga, dua ya kutoa majini, dua aina zozote zile unazotaka kuzifanya, unatakiwa utangulize hizi dua ili dua yako iwe ni mujarabu.
Anaongea na wakuu hapa atulie wapi?
Kama ni mgonjwa uliletewa, ionekane kama wewe ndiye uliye kuwa umemtega. Kama ni jini, wewe ndiye uliyekuwa umemtumia, itaonekana hivyo, kwa sababu kuna watu ambaye hawana akili. Kitu kilichomsumbua sehemu nyingi. Kwa mfano, mtu akienda kutafuta tiba sehemu nyingi na akifeli, akija kufanikiwa kwako, baadhi yao wanaona kwamba wewe ndiye uliyemloga. Kwa nini wengine wengi wameshindwa na wewe umefanikiwa? Sasa acha nikupe siri. Hii ndio siri ya kuweza kufanya dua na iwe mujarabu.
Anapatia matonge.
Kwanza kabisa, natakiwa tuchukue udhu na tuswali sunnatul wudhui, tuswali sunnatul hajja, alafu tufanye istighfara, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tumshukuru Mwenyezi Mungu na tulitaje jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina ya Latifu mara 129. Baada ya hapo tutasoma Suratul Fatiha mara 7, Ayatul Kursiyu mara 7, Suratul An'am aya ya 134 mara 7 na Suratul Nur aya ya 34 mara 7. Baada ya hapo tutaleta Tawakkaltu ala Allahi wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 7. Alafu Suratul Zilzala pia tutaileta mara 7. Alafu katika Suratul Hashri aya ya 22 mpaka ya 23 mpaka 24, ambao ya 22 inasema kwamba huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul qudusus salamu mu'minu muhaiminu azizul jabbaru mutakabbiru subhanallahi amma yushrikuna. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu Allahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim.
Chezea juba hiyo. Vua tatu.
Hizo ni aya tatu kuanzia 22, 23 mpaka 24 Suratul Hashr. Ukifanya Dua yako kwa mwongozo huu, alafu ndipo uende direct kwenye sura yako, kwenye dua yako ulio target. Dua yako itakuwa mujarabu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.